Mambo vipi kwa mashabiki na wapenzi wa muziki hasa kutokea Konde Music Worldwide? Nadhani wanaweza kawa na ulimwengu wa furaha sana kwa sasa, kwa sababu ni kama ile back to back imesharudi tena. Harmonize ni mtu ambaye huwa anaachiaga nyimbo nyingi sana kwa wakati, na ni mtu ambaye nyimbo zake huwa zipogo ndani kwa muda mrefu sana. Tangu imetoka Single Boy, I mean Single Again, kidogo alipunguza spidi na kuiacha iende zaidi kwa sababu ilishakubali kwenda duniani. Leo ametangaza tena baada ya kuachia Zanzibar, ametangaza ujio wa ngoma nyingine tena ambayo hii ni fahari na furaha kubwa sana kwa mashabiki zake. Alisema Morning Call on June 2nd. Anasema it's funny, I'm on tour and I'm loving someone in Africa. Where the inspiration came from. It sound like really Afrobeat global hit maybe. Inshallah June we will meet there. Kuna comments nyingi sana akimaanisha kwamba Morning Call ni jina la wimbo. Anasema itatoka tarehe 2 mwezi wa 6 na inafurahisha, niko katika ziara yangu lakini nampenda mtu ambaye yuko Afrika ambako ndiko pia chanzo cha kuandika hizi nyimbo pia zinatoka, msukumo unatoka huko. Anasema inaonekana kabisa kwamba ni Afrobeat ambayo itafanya vizuri zaidi, labda inshallah tarehe 2 tukutane. Watu wame comment wengi sana, kwa mfano kama DJ7 anasema music only. Mwingine anasema wengine anasema achia tu ngoma ndugu yangu, furaha yangu ya leo, hata ukinywa nini bado unajiona unakunywa hicho hapo, watu wame na vitu kama hivyo. So watu wengi sana wengine wanasema Elephant, it's a global way. Of course ameachia kionjo cha huo wimbo na amekiweka pia kupitia Instagram, kaweka pia kupitia ukurasa wake wa YouTube. So ni rasmi kabisa kwamba hiyo ngoma inaenda kutoka hivi karibuni. Na akaendelea akasema, kwa mfano baadhi ya lyrics zinazosikika katika wimbo huu anasema my baby call me when you wake up, when wake up tell me how about beautiful night, beautiful make sure you call me when make up. Harmonize ndo alikitengeneza hiyo line, anasema hili benga litasumbua sana globally. Hizo ni lyrics zinazopatikana katika nyimbo hiyo ambayo anamwimbia mpenzi wake kwamba asubuhi ampigie, na akimpigia anamuuliza ilikuwaje usiku, na ahakikishe kabla hajafanya jambo lolote ahakikishe anampigia. So ni ngoma ambayo pia ni ya Kiingereza kama ambavyo alisema, saizi anaenda kimataifa zaidi na lugha ambayo atakuwa anaitumia basi ni ya Kiingereza. Una maoni gani juu ya hili? Acha comment hapo, usisahau subscribe, maana Hatua TV siku zote tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram, Facebook pia ni jina la Hatua TV. Subscribe, share na ndugu jamaa na rafiki, na ukipenda basi like hapo. Hatua TV with you everywhere.